Dirisha la usajili limefunguliwa rasmi leo tarehe 9 ya mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 15 Agasti. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi, kwa jinsi ulivyoona kikosi chako, timu yako, miaka takriban 5 mfululizo wameshindwa kuondoka na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukaambiwa uchague ni maeneo gani kama klabu ifanye marekebisho ili irejeshe Simba bora, Simba ambayo ilikuwa inaongoza kuchukua vikombe mara 4 mfululizo kipindi hiko, ni wapi wafanyie marekebisho?
Kwanza kabisa ndichi ndio kipindi cha pressure. Ni kipindi cha pressure, anaangaliwa Diarra ni kipenzi cha Yanga, anaambiwa Diarra kasaini Simba. Kumbe sio kweli. Anaangaliwa Rushaina ni kipenzi cha Simba, utasikia Rushaina kasha saini Yanga, kumbe sio kweli. Yaani hichi ni kipindi cha watu kutoana akili. Lakini mimi ukiniuliza sasa hivi Simba wafanye, japo mimi sio kocha, lakini kwa ujinga wangu tunahitaji beki namba 2 katili.
Beki namba 2.
Katili wakuja kuchukua nafasi ya Kapombe. Tunahitaji namba 6 katili wakaweza kusaidiana na waliopo, na tunahitaji namba 9 katili wakuweza kujua anafanya nini ndani ya goli. Sawa? Baada ya hapo labda kama kuna ambao watakopenda kuondoka ndo nafasi zao zijazwe, lakini Simba inahitaji nafasi za kujaza 3 tu, hizi nyingine ziko sawa. Ukija kuniuliza kwenye kipa, Kasali hana nyota tu, lakini mimi hana nyota tu la Simba, lakini mimi ni timu Kasali. Kasali mnamuelewa. Kwanza tumheshimu Kasali, ni golikipa timu ya taifa. Tumheshimu Kasali. Tangu ameingia Simba kama amefungwa ni mechi za kuhesabu sana. Sehemu kubwa amesababisha, amecheza mechi zenye draw na ushindi. Ni moja makipa bora. Lakini kwa kuwa hana nyota wanamuona sio. Simba nyota imekosekana kwa watu watatu. Nyota imekosekana kwa Kasali, nyota imekosekana kwa Kante, nyota imekosekana kwa Maema. Lakini wachezaji watatu wote ni hatari kwenye klabu na wenye mafanikio kwenye klabu. Lakini kwa kuwa Tanzania wanaishi kwa kupenda nyota za mchezaji, unaweza ukashtukia wote wameachwa. Kwa hiyo siwezi kuingilia masuala ya usajili wala ya uongozi. Mimi kazi yangu ni msemaji tu, sababu mimi sio mtu maarufu, ni mtu naongea tu kama wapenzi wengine basi.
Mzee Kamwe, kuna kipindi ilikuwa tunasikia mashabiki wengi mkimuimba Mangungu aondoke, Mangungu atoke, Mangungu hivi, zikafanyika mpaka na presi. Mwaka jana Makele alikuwepo na mwaka huu kuna kipindi Makele alikuwepo. Lakini baada ya Wekundu wa Msimbazi kutoa ubingwa wa CRDB Federation Cup, kelele hizi hatuzisikii tena. Ni kwamba pengine viongozi wamekuwa wamoja kutokana na yale makelele ambayo walikuwa mkipiga.
Kwanza kabisa niondoe kwenye kundi la kusema watu walikuwa hawamtaki Mangungu. Mmeshanioji sio chini ya mara moja mbili. Nikasema simchukii Mangungu wala sipingi kuongoza kwa Mangungu, bali nasema kama Mangungu na timu yake wanajiona watoshi, waachie timu. Naomba ninukuu, wakijiona watoshi waachie timu, lakini wakijiona wanaweza kuiongoza Simba kama inavyohitajika waendelee. Na mwisho wa siku wamejitafakari, wameona ni heri waamue kuiongoza Simba kama Simba inavyotaka. Kwani wapenzi mambo yenu vitu vyao ni vingapi? Viwili tu, kushangilia na kuzomea. Wakizomea ndio ugomvi, wakishangilia ndio cheko. Sasa mimi kama napata kile kitu roho yangu inataka, nikasirike nini? Lakini kama sipati kile kitu roho yangu inataka, taacha kuongea. Simba ni klabu kubwa. Simba sio kukaa kutishwa hata na JKT. Simba sio kutishwa na Pamba. Simba sio kutishwa na Singida United. Lakini ilifikia mahali sisi tunajifikirisha kucheza na Singida, tunajifikirisha kucheza na Pamba, tunajifikirisha kucheza na JKT mpaka KMC. Kweli ilikuwa ni sahihi? Haikuwa sahihi. Lakini wamejitafakari, wameamua tucheze mpira, tunacheza mpira, maisha yanasonga. Basi.
Faisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji wa kikosi cha Azam FC ambaye mkataba wake umemalizika na amekuwa akihusishwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki na mwanachama, taarifa hizi za kwamba Faisal pengine msimu ujao mkamwona mitaa ya Msimbazi pale akiwa na uso wa mwekundu na mweupe, unaichukuliaje?
Huu ni msimu wa 4 kama si wa 5. Kila usajili ukifika, Faisal anahusishwa na Na Simba tangu akiwa Yanga. Kila usajili ukifika Faisal anahusishwa na Simba. Unajua kuna kitu waandishi nahisi mnatumwa. Sawa, nahisi mnatumwa.
Wanatumwa.
Japo mnatumwa, sio wana, mnatumwa pamoja na wewe. Japo sina udhibitisho, lakini nahisi mnatumwa kutengeneza promo ya kwamba mchezaji fulani anakwenda Simba. Alafu baada ya hapo kuja kutengeneza promo kwamba Simba wameshindwa kumsajili yule mchezaji au wameshindwa kuvunja mkataba ule mchezaji. Huku nako watakutangazia tumetumia gharama kubwa sana kuhakikisha Simba na ni mchezaji anabaki. Kumbe haikuwa hivyo. Hakuna mahali ndani ya miaka 4 hii 5 viongozi wa Simba wametoka hadharani wakatangaza kwamba wanamtaka Faisali. Faisali mnamtakaga nyinyi waandishi, Faisali wanatakaga wapenzi. Alafu baada ya hapo sasa wanatoka viongozi wa upande wa pili wanaponda Faisali kwenda kushindwa kwenda Simba. Kumbe wapi? Ila mimi nilikuwa ni mmoja wapo kusema Faisali Salim ni mchezaji mzuri na muheshimu kupita maelezo, lakini sio chaguo sahihi hata kwa kufikiria ya Simba kusema wanamsajili. Lakini kwa kuwa sijapata ripoti yoyote wala sijawahi kusikia mahali Simba wanadai kumsajili Faisali, mimi wala roho nisumbui. Waandishi tengenezeni hizo promo, mkishazimaliza ikitokea kaja tuliache lije.
Sasa ikitokea kaja Mzee Kamwe, lisemwalo lipo.
Tuliache lije. Likija tutalipokea. Sisi tunaongozwa na viongozi waliopo. Wakiona na wafaa wamchukue. Mimi ni maoni yangu tu. Lakini ukiniambia eti nadhibitisha kwamba Faisali anakuja Simba, mimi sithibitishi. Ila nyinyi waandishi ndio mnajaribu kutengeneza hoja ili ionekane kama Faisali anataka kuja Simba, alafu mwisho wa siku ukifika Simba ionekane imeshindwa kumsajili.
Tarehe 17 mwezi wa 8 2026 Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi kwa ufunguzi wa Ngao ya Jamii. Mechi dhidi ya Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia mara zote hizi Young Africans amekuwa akimiliki zaidi Ngao ya Jamii kuliko Wekundu wa Msimbazi. Unaona itakuwa ni msimu wa namna gani kwa hivi ambavyo Simba tayari inaonekana kama ameshajipata tayari, mna timu ambayo Simba ya asali na maziwa?
Unajua mimi na tabia moja, Simba na Yanga sipeleki matokeo.
Huendi na matokeo mkononi.
Sina matokeo mkononi. Naiheshimu zile mechi. Nachoweza kukuambia kwa kifupi bila kupoteza muda, tuache siku ifike, tuziache dakika 90, tuziache dakika 120, tuziache penalty, ndizo zitakazotoa maamuzi.
Mbona sasa umeingia uoga Mzee Kamwe?
Sijaingia uoga. Mimi ni mwanamichezo. Mimi ni mtu nimepitia michezo ya nguvu. Sawa eh? Hakuna kusema napanda ulingoni kwenda kumpiga mwenzangu. Tunakwenda kupigana. Sawa, tunakwenda kupigana.
Kupigana.
Atakayefanya makosa ndiye atakayepigwa, atakayefanya vizuri ndiye atakayeshinda. Na kurudia tena, mechi za Simba na Yanga zisinifanye kesho nikakosa cha kuongea. Na imani dakika 90 za mechi, atakayeamka vizuri ndiye atakayekuwa mshindi, atakayeamka vibaya ndiye atakayeondoka analia. Lakini nikikwambia tunakubali, tunajiamini.
Hamnajiamini. Kikosi mnacho.
Tunajiamini. Kikosi tunacho
Simba ya asali na maziwa ipo.
cha kupambana na timu yote iliyoko Tanzania na nje ya Tanzania,
Na ya kumfunga kabisa mtani.
na ya kumfunga mtani timu tunayo, lakini dakika 90 ndio msema kweli.
Kwa jinsi ukiangalia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kwa jinsi ukiangalia kikosi cha Young Africans, ni mchezaji gani pengine wewe kama mwanachama na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi utatamani kumuona pengine katika mitaa ya Simba na ukaona kabisa atapata nafasi katika kikosi cha kwanza?
Mchezaji kutoka Yanga, mchezaji kutoka Yanga ambaye anahitajika kuja Simba,
Unaona kabisa akija Simba atawasaidia na ataanza, atapata namba, atakuwa katika wachezaji wa 11 bora kikosi cha kwanza.
mimi naiheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri. Mchezaji yeyote atakayeamua kutoka Yanga kuja Simba atapata nafasi. Chukulia mfano wa karibu, Kibabage. Kwani Kibabage alianzia wapi? Sasa ametokea Yanga akaenda miezi 6 Singida, amekuja Simba. Ana namba, ana namba.
Anayo.
Anayo namba. Kwa maana hiyo
Ila Yanga alikuwa hana namba.
unajua mchezaji kukosa namba mahali sehemu moja sio kuleta ugonjwa sehemu nyingine. Sawa eh? Kukosa namba sehemu moja sio kuleta ugonjwa sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Aliondoka nani Mohamed Hussein Simba, kaenda Yanga, kwani kapata namba? Sana suasua. Kwetu alikuwa na namba. Wako wachezaji wameondoka Yanga, Simba wamekwenda Yanga hawajapata namba. Wako wachezaji wametoka Yanga wamekuja Simba hawajapata namba, akiwepo Israeli Israel Mwenda kaja Simba kasuasua kakosa namba kaondoka. Gabrieli kaja naye Simba kakosa namba kaondoka. Kwa hiyo mchezaji kutoka sehemu moja akiwa benchi kwenda sehemu nyingine kupata namba ni sio story. Mchezaji kutoka sehemu nyingine kuwa na namba kwenda sehemu nyingine kuwa hana namba sio story. Kwa hiyo sionekane kwamba eti mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga kukaa benchi Simba sio bora, au mchezaji kutoka Yanga kuja Simba kupata namba na kule alikuwa na namba kwamba ionekane Simba kwamba haikuwa timu bora. Hapana, ni sehemu ya michezo, ni sehemu ya maamuzi ya makocha basi.
Mzee Kamwe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba tangu aondoke Aziz Ki hakuna Yanga bora kama hiyo, si ndio?
Natumaini haina kuhoji, ndicho kinachoonekana.
Na tetesi zinasema ya kwamba msimu ujao Stephane Aziz Ki atarejea katika mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha kwamba tutamwona katika uzi wa kijani na njano. Pengine kwa ubora aliokuwa nao inakukopesha kiasi gani kama shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi, hasa ukiangalia kile kiwango ambacho anacho Stephane Aziz Ki?
Kwanza naikosea adabu timu yangu kusema kwamba tunaogopa Aziz Ki kuja kwenda Yanga. Yaani unatukosea adabu ama unaikosea Simba heshima. Simba ni taasisi kubwa, haiwezi kukaa kuogopa usajili wa Aziz Ki kwenda Yanga.
Inakutishia namna gani?
Haina sababu. Mimi nitishe nini?
Si anarejea
Ile ni sehemu yao ya usajili wao. Sawa? Na sisi tuna sehemu yetu ya usajili wetu. Kila mtu asajili timu yake na kila mtu ategemee mafanikio yake ya msimu ujao. Lakini ukiniambia eti mimi naogopa Aziz Ki kurudi Simba, kurudi Yanga, ndio nakwambia kabla hujamaliza kunioji, tengua kauli, iombe Simba samahani.
Sijawaambia Simba, nimekwambia wewe kama shabiki amtetereki.
Basi tuombe mashabiki samahani kwamba sisi hatuwezi kumwogopa Aziz Ki kwenda Yanga.
Umetoka kuniambia hakuna Yanga bora kama ile ambayo ilikuwa na kina Aziz Ki, sasa anarejea.
Basi arejee. Na ndio vizuri arejee, tupate ushindani wa ukweli, pasiwe na ushindani wa kuhongahonga, wa ujanja ujanja, tupate ushindani wa ukweli. Lakini ukiniambia mimi naogopa, ndio maana nakwambia hiyo kauli itengue kabla hujamaliza mahojiano.
Dalili za Wekundu wa Msimbazi kuchukua ubingwa msimu ujao unaziona?
Itategemea na timu zitakavyokuwa zimejiandaa. Unajua tunaingia kwenye msimu mpya. Naweza nikasema ndio, wenzangu wakaja na makali zaidi tulivyokuwa tunategemea. Naweza nikasema hapana, tukaingia na makali makali zaidi tulivyokuwa tunategemea. Kwa hiyo mimi naomba tusubiri tucheze raundi 5 za kwanza za ligi kuu ya msimu ujao, ndipo niulize. Nakumbuka hata mwaka jana mliniuliza hili swali, nikamwambia nipeni raundi 5 za mwanzo.
Unajua kabisa kama timu tunayo hatuna.
Alafu na mlivyokuja kunihoji, sijawahi kufikisha asilimia 50 kwenda juu ya kuipa Simba ubingwa. Simba ilikuwa inaipa 50 kurudi chini. Yanga sijawahi kuipa asilimia chini ya 50, ni 50 mpaka 75. Baada nilivyokuwa naendelea kuiona timu yangu inavyokwenda na mwenendo yangu unavyokwenda, nikajikuta kwamba bado sisi kufikia malengo ya kuwa mabingwa hatujafikia. Na matokeo yake ni kweli tumenyimwa ubingwa, tumeukosa ubingwa kwa sababu wenzetu wamekuwa ni wazuri wa kucheza kama Ansirafa alivyosema, kucheza nje ya uwanja.
Simba ya mwaka majuzi na mwaka jana ilikuwa ni Simba ambayo inajenga timu. Ndio maana hata walipokosa ubingwa mashabiki kidogo hamkuwa na namna ile. Lakini Simba ya mwaka huu tunasemaje?
Tunakwenda kugombania ubingwa.
Kugombania ubingwa.
Yeah.
Ubaya ubora unaendelea, utakuja na slogan nyingine.
Tunakwenda kugombania ubingwa. Yeah. Mimi nachotaka ni kwamba slogan ya mwaka ujao tuseme ama zao ama zetu basi.
Shukrani sana. Ama zao ama zetu, muende na hiyo msimu ujao.
Hiyo ndio tunataka tuende nayo. Ama zao ama zetu basi.
Inamaanisha nini ama zao ama zetu?
Tunakwenda kupambana, lolote litatokea.
Lolote litatokea.
Yeah.
Yaani iwe sio lazima muondoke nao.
Ndio maana nakwambia ama zao ama zetu. Atakayezembea, yani ubingwa wa mwakani hautaamuliwa kwa ubovu wa timu. Utaamuliwa kwa uzembe kidogo utakaofanywa na timu.